Gani?
Situmii kinywaji chochote.
Hmm?
Nimeshiba.
Hata wine?
Niko toka.
Basi sawa. Kwenye hilo nashukuru. Unajua wanawake wachache sana ambao unaweza mkapeana promise alafu asikuangushe. Sawa, au asitokee kabisa. Lakini nafurahi kwamba umekeep time.
Asante.
So nafurahi sana umekeep promise, umekuja ndani ya muda. Kwa hilo bwana, mimi binafsi nafurahi sana.
Mimi sio mtu wa hivyo. Ukiniahidi kitu.
Sawa. Sasa twende kwenye point ya msingi. Mimi Teo nilikuwa kama tulivyoongea kwenye simu, nilikuwa na jambo nataka nikueleze. Jambo lenyewe ni kuwa Theopista, mimi kiufupi bwana, nimekuelewa sana. Na unajua nilikuwa nahitaji mwanamke ambaye nitakuwa naye kwa sasa, mwanamke ambaye naweza tukajenga naye maisha. Hasa katika tazama tazama yangu, sio siri nikakufikiria wewe. Theopista, wewe ni mwanamke mrembo sana na hakuna mwanaume ambaye anaweza akakutazama mara moja akakuacha. Lazima akutazame tena tena na tena. So nilipotazama nikaona ni mwanamke mmoja ambaye ni mrembo sana na unanifaa kabisa kuwa na mimi, tukatengeneza maisha, maisha yakaendelea. Hilo lilikuwa ndio lengo langu la msingi sana kupigia simu na kukuita.
Sawa, hamna shida. Ila umesema ulikuwa kwenye mahusiano.
Yes. Hapo awali nilikuwa na mahusiano, lakini mahusiano yangu yalikuja yakavunjika kwa sababu mwanamke ambaye nilikuwa naye kwa kifupi hakuwa mwaminifu kwangu. Unajua, unakuwa na mwanamke unamwamini, unatoa pesa zako, lakini anatoa pesa zako anapelekea mtu mwingine. Alivunja moyo wangu.
Kwa sasa huna mahusiano?
Kwa sasa Theopista, si nikuelezaje, mahusiano yapo kama hayapo. Kwa kifupi elewa tu.
Yapo kama hayapo.
Yeah.
Lakini yapo, lakini kama hayapo.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nifanye tu maamuzi, sawa? Nifanye maamuzi, ni express tu, nitafute mtu ambaye nampenda kwa dhati. Kwa hiyo katika pita pita yangu nikakuona wewe.
Sawa. Haya. Huyo Theopista unataka mahusiano naye gani? Yawe yapo kama hayapo au yapi?
Unajua Theopista, wewe ni mwanamke mmoja mrembo sana. Na hakuna mwanaume ambaye anaweza kukutazama hivi Theopista akakuacha. Ukiangalia umbo lako, muonekano wako, yani mwanamke ambaye unapendeza sana. Sasa tukikubaliana tukajenga kapu moja, mimi naamini tutakuwa kwenye kapu moja nzuri sana. Lengo langu au dhamira yangu kabisa, mimi nataka nikuoe Theopista.
Ah.
Yes. Serious. Na usifikiri nakutania. Niko serious.
Ah.
Kweli tena.
Kweli.
Kweli kabisa. Tamani tuanzishe maisha mimi na wewe. Uwe mama wa wanangu.
Unioe.
Yes.
Niwe mama.
Kabisa.
Mbona siamini?
Amini. Naomba tu nikubalie mimi niwe wako kwa sababu nakupenda. I love you so much. Kama utaweza kulikubali ombi langu, nitakupa chochote unachokihitaji. Yes, najua unahitaji mavazi, unahitaji kwenda saluni upendeze, unahitaji kula, unahitaji nini. Vyote vitakuwa chini yangu. Kama mke nitakuhudumia huduma zote kama mke.
Usiniambie. Nimekubali.
Kweli?
Kweli.
Sikuwa natania.
Serious.
Sawa. Kama ni kweli mimi nataka tufanye challenge moja, nijue kama ni kweli. Sawa, nataka unikiss. One kiss please. Sikia, hapa kuna watu itakuwa balaa kwenye magazeti ya kesho. Kwa hiyo tuachane na hayo mambo mengine, mimi nafikiri tutoke zetu. Na ni time ya lunch sasa hivi. Tunaweza tukapata lunch, then hayo mengine tutayafanya huko mimi na wewe, au unasemaje?
Sawa, kweli.
Yeah.
Mapenzi maumivu, maumivu, ni mapenzi maumivu.
Mwenyewe shoga yangu mie, udugu wangu, he, naambie nimetoka kule mjengoni kwako.
Ndo mie.
Sasa hivi kuja kukusalimia nakuta nimekuta makomeo. Nikasema udugu wangu ukaenda wapi tena? Nimesha kuona mjengo kwa nje. Mke wa bosi nikashuhudia mjengo ule kwa nje tu.
Mimi shogangu nienda zangu hapo dukani. Kicho nilichofuata chenyewe nimekosa. Basi ndio hivyo najirudisha zangu nyumbani.
Ah, ulienda kununua kitu gani mke wa bosi?
Vimikate tu, sio ulo.
Wacha we. Mke wa bosi, unafanya diet eh?
Shogangu, maana hapa tutaongea mpaka asubuhi. Nipe pole kwanza.
Haya, pole shoga yangu, japo sijui pole ya nini.
Mwenzako, kile kimanywele sikakaja nyumbani.
Aha.
Kwanza najiuliza, si ukapajuaje nyumbani kwangu?
Wewe.
Au wewe ndio umemwelekeza?
Ah, shoga yangu Linda. Mimi na wewe urafiki wetu unajua kabisa ni kama ndugu. Leo hii mimi nikakielekeze kile kikaragosi wakati najua shoga yangu umejipata. Umepata sponsor afu nikamwelekeze yule kikaragosi kwako. Wewe kuweza. Weka.
Basi shoga yangu. Basi kilivyofika pale. Oh, sijui Linda mimi nakupenda, sijui kimekwenda kimerudi, lele lele lele, nikamwambia baba sikutaki. Mimi tayari na mume wangu.
Kama nakuona vile.
Ghafla ba mtu akatokea.
We Linda wewe.
Ndindi sura vidogo tukabaki kaa kidonge cha pilitoni. Nakwambia pale tukaanza kujiumauma. Kulikoni? Basi nakwambia haya, umefata nini hapa? Tumebaki tunanyanya. Mie mama kujitetea nikasema mchota maji.
Unanifurahisha hatari udugu wangu. Akageuka mchota maji yule karagosi.
Basi na yeye alivyokuwa mjinga. Ndio mimi mchota maji.
Ila Linda una dhambi wewe, kwa ukamwita mwenzako mchota maji. Anafanania na wachota maji.
Cha kushangaza sasa, mume wangu kumbe anamjua kwamba alikuwa ex wangu.
We Linda wewe.
Basi akatushuka shu yule bwana, ehe, umefuata nini? Ukoromewa shoga yangu. Umekuja hapa kwa miguu? Ndio. Umekuja haujaja na daladala? Ndio. Mume wangu si akamtupia 10,000. He? Cha kustaajabisha, asichukue hiyo hela akaondoka nayo.
Jamani. Kwa hiyo kabisa kakubali kuchukua 10,000 ya mwanaume mwenzake, kafumu mwanamke wake, bado na hela kachukua, kapewa, kaibeba.
Ndio uonage. Yaani mwenzio sio nilipotea wapi njia mimi? Hivi yule mwanaume kumbe akili hana. Basi akajibebesha hiyo 10,000 akaondoka. Mie ba mtu akaingia zake huko ndani akakasirika. Basi ndio hivyo tukayamaliza tu. Sasa hivi tuko shwari.
Ila ngoja tu nikushauri kitu kimoja rafiki yangu Linda. Yule mwanaume ukimlegezea atakuja kuharibia. Wewe mwenyewe unajua yale maisha yao pale nyumbani kwao na mamake mdogo, wao wenyewe hawajiwezi. Haya, wewe atakupeleka wapi na huo mshepu? Unataka kakufubaze? Shoga yangu, mkazie, ikiwezekana mfuate mamake mdogo, mwambie kabisa amkanye huyo kikaragosi wake asikanyage tena nyumbani kwako. Atakuharibia kwa mume wako. Shauri yako.
Ndio hapo shoga yangu, ila najua yule mwanaume ananipenda, hawezi kuniacha.
Au sio? Lakini mimi nakwambia, nakushauri kama udugu wako huyo Manywele mkanye.
Sawa, hiyo imeisha.
Haya, sawa. Mimi sina mengi, nilikuwa nimekuja tu kusalimia kule kwako, mwenyewe nimekuta haupo, kwa hiyo nimeishia kuona mjengo kwa nje. Kwa hiyo haina shida, siku nyingine nitakuja, Mungu akijalia.
Haya basi.
Haya shoga yangu, uwe na siku njema.
Haya mimi ngoja niwaindoa.
Haya, basi poa wenye ndoa zenu.
Haya.
Wasungo tuko hapa mjini.
Na wewe ufanye uolewe.
Sitaki ndoa mie.
Haya, kwa heri.
Siziwezi, mnaweza nyie wenye mioyo mikubwa. Si wengine mioyo yetu ya plastiki.
Haya, poa.
Cut.
Maumivu ni mapenzi. Maumivu ni mapenzi, maumivu.
Ugeni.
Yeah. Tambulisho.
Baby, ni mkeo.
Wewe. Chana house girl.
What?
Ndugu,
Naam.
kwanza samahani.
Bila samani.
Ndugu yangu, nimekuita hapa, nahitaji nikuombe kitu. Nadhani unatambua jinsi gani mapenzi yanavyoumiza. Nadhani unatambua jinsi gani mapenzi yanavyotesa, jinsi gani mapenzi yanavyoua. Sawa? Jinsi gani mapenzi yanavyouliza. Iko kitu nakitambua. Lakini nimekuita sehemu nyeti kama hii ili tuweze kuongea mambo mafupi sana. Sawa? Itakuwa aibu kubwa sana kama leo hii watu wakakaa wakatukuta barabarani tunakaa tunapigana ngumi mimi na wewe. Afu tunapigana kwa sababu ya mwanamke. Itakuwa ni kitu cha aibu sana.
Ah, ni kweli lakini sijakuelewa una maana gani?
Unamfahamu Theopista?
Teo namfahamu.
Namfahamu.
Ya, namfahamu.
Wewe wakutembea na Theopista?
Wewe.